Luka sura ya 15.
Siku moja walipishaji wa kodi na watenda mabaya wengi walikusanyika karibu na Yesu kwa kumusikiliza. Wafarisayo na walimu wa sheria wakaanza kunungunika wakisema,
"Mtu huyu anawakaribisha watenda mabaya na kula pamoja nao."
Halafu Yesu akawaambia mfano huu:
Ni nani kati yenu akiwa na kondoo 100 na mmoja wao akipotea, atakayekosa kuwaacha wale wengine 99 kwenye mashamba ya kulishia wanyama na kwenda kumutafuta yule aliyepotea mpaka atakapomupata? Atakapomwona atamubeba kwa furaha juu ya mabega. Naye anaporudia kwake atawaita warafiki na jirani zake na kuwaambia, mufurahi pamoja nami kwa sababu nimemupata kondoo wangu aliyepotea. Vile vile ninawaambia, ndivyo kutakuwa furaha kubwa zaidi mbinguni kwa ajili ya mwenye zambi mmoja anayegeuka toka zambi zake kuliko wenye haki 99 wasiokuwa na lazima ya kugeuka toka zambi zao. Vile vile ni mwanamke gani anayekuwa na vikoroti 10 vya fedha, naye akipoteza kimoja, atakayekosa kuwakisha taa na kufagia nyumba kutafuta vizuri mpaka akipate? Anapokipata atawaita warafiki na jirani zake na kuwaambia, mfurahi pamoja nami kwa sababu nimepata kikoroti kile cha fedha nilichokipoteza. Vile vile ninawaambia, ndivyo malaika wa Mungu wanavyofurahi kwa ajili ya mwenye zambi mmoja anayegeuka toka zambi zake.
Yesu akaendelea kuwaambia mfano mwingine.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, unipe ile sehemu ya urithi inayopaswa kuwa yangu." Basi baba akagawanya mali yake kati ya wanawake wote wawili. Nyuma ya siku chache, yule mdogo akauzisha urithi wake na kwenda katika nchi ya mbali. Kule aliponda mali yake yote katika maisha ya ovyo. Alipokwisha kumaliza mali yake yote, njaa kubwa ikatokea katika nchi ile, akaanza kuishi katika ukosefu. Kwa hiyo akaenda kuomba kazi kwa mkaaji mmoja wa nchi ile. Mkaaji yule akamutuma katika mashamba yake kufanya kazi ya kukulisha nguruwe. Naye alitamani sana kula maganda yale nguruwe waliyokula, lakini hakuna mtu aliyemupa nayo. Basi akaanza kufikiri yeye mwenyewe na kujisemesha, watumishi wote wa baba yangu wana vyakula kwa wingi, nami huku ninakufa na njaa. Basi nitaondoka huku na kurudia kwa baba yangu, nami nitamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe vile vile. Sababu hii sistahili kuhesabiwa tena sawa vile mwana wako. Unihesabu sawa vile mmoja wa watumishi wako. Kisha akafunga safari yake na kurudia kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali kidogo, baba yake akamwona, akamusikilia huruma, akamukimbilia, akamukumbatia mwana wake na kumubusu. Mwana wake akamwambia, Baba, nimemkosea Mungu na nimekukosea wewe vile vile. Sababu hii sistahili kuhesabiwa tena sawa vile mwana wako. Lakini baba yake akawaambia watumishi wake, mulete mbio kanzu nzuri sana na kumuvalisha nayo. Mumuvalishe pete kwenye kidole chake na mumuvalishe viatu. Kisha mulete yule ng'ombe mwenye kunona na kumuchinja, nasi tutakula na kufurahi pamoja, kwa sababu mwana wangu huyu alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na sasa ameonekana. Nao wakaanza kufurahi pamoja. Kwa wakati ule mwana wake wa kwanza alikuwa kwenye mashamba. Alipokuwa akirudia na kukaribia nyumba, akasikia sauti ya watu wakiimba na kucheza. Akamwita mmoja kati ya watumishi na kumuuliza juu ya mambo yanayopitika kule. Mtumishi ule akamujibu, mdogo wako amerudia salama. Kwa hiyo baba yako amechinja yule ng'ombe mwenye kunona. Ndugu huyu mkubwa akakasirika na kukataa kuingia ndani ya nyumba. Basi baba yake akatoka nje na kumusihi aingie. Lakini akamujibu baba yake, ninakutumikia kwa miaka mingi na sijakukosea hata mara moja. Ingawa vile haujanipatia hata kitoto cha mbuzi kusudi nifurahi pamoja na warafiki zangu. Lakini mwana wako huyu aliyeharibu mali yako katika ukahaba, alipofika ukamuchinjia yule ng'ombe mwenye kunona. Baba yake akamwambia, mtoto wangu, wewe uko pamoja nami siku zote, na kile ninachokuwa nacho ni chako. Kwa hivi ilitupaswa kushangilia na kufurahi, kwa maana mdogo wako huyu alikuwa amekufa na amefufuka, alikuwa amepotea na sasa ameonekana.